Kwa sababu sijazaa, kwa sababu nataka tu kizazi changu, yani watoe kizazi, watoe tu. Lakini yule ndio kama hivyo nasema wanataka kafara. Kwa hiyo mimi nikitoa kafara, hela zitazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo nataka hela ambazo zisizoisha kama hivyo za Filimaso. Ukifuatilia masharti yao unasikia hela unapata kiurahisi na ni nyingi. Unapata magari na pesa pia.
Kwa hiyo upo tayari kupoteza kizazi chako ili mradi uwe tajiri?
Kwa sababu sijazaa, kwa sababu nataka tu kizazi changu, yani watoe kizazi, watoe tu. Lakini yule nilozaa abaki, afaidi matunda yangu mamake no atafuta kwa jasho.
Sawa. Umepanga ukikaa muda gani ukiona hamna kinachoendelea utaondoka?
Yaani mimi muda kupanga kuondoka hapa sina, kwa sababu nataka nifanikiwe. Nitakaa hapa mpaka nione mwisho wake nini. Kwa sababu kama nishaanza kusikia sauti za watoto, basi wapo ambao watu wa hao watoto au wamiliki wa hivyo vitu. Nikisikia sauti ya bundi, basi yupo ambaye alomleta hapo. Kwa mimi nitajua tu nitapata mwafaka nini na nitasaidiwa tu.
Sawa. Kwa nini hujaamua kwenda kanisani kuomba mali mbele za Allah Mwenyezi Mungu? Kwa nini hujaamua kwenda huko?
Kama kuomba kwa Mwenyezi Mungu nishaomba sana. Nimeomba sana hata kipindi naanza mwanangu asoma la kwanza, la pili hadi la saba. Nimeomba mpaka sasa hivi naona sina mafanikio yoyote. Kwa nini wenzangu wanaabudu vitu vya kishirikina na wanafanikiwa kiwepesi? Kwa hiyo na mimi ndio maana nimetoka upande ule nimekuja upande wa pili, naangalia maisha yataendaje.
Okay.
Ndio.
Maana yake sasa hivi ni wewe na shetani.
Ndo na dili naye huyo huyo shetani, mradi nione atanisaidia au anisaidie. Na imani nitafanikiwa tu. Kwa nini wenzangu wapate mimi nisipate?
Okay. Sawa. Ukifanikiwa kuwapata, wakikupa sharti gani utasema hili siliwezi, bora utajiri ni ukose?
Wakinipa, nikifanikiwa kuwapata, naombea usinipe sharti baya la kumtoa mwanangu kafara. Hilo tu basi. Lakini vitu vingine vyote nitamudu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ukipata pesa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu kwamba bahati zipo, huwezi jua bahati yako. Ukipata pesa nyingi, utatamani ujifanyie nini ili uone sasa hapa kweli mimi nilichokuwa nakitafuta nimekipata?
Nikipata pesa kwa sasa hivi, nikifanikiwa, natamani nijenge jumba kubwa, niwe na magari mengi, na pia niwe na wafanyakazi, yani kila nikitembea wanifate nyuma. Nitasema yes, hapa nimefanikiwa.
Okay. Sawa. Mtu ambaye alikushawishi, mtu ambaye ulimuona au mtu ambaye taarifa ambazo ulizipata au mtu ambaye ulimuona ukasikia kwamba huyu ni Freemason ukasema na mimi nataka kuwa kama huyu, ulitamani nini kutoka kwake?
Mimi kuna mtu namuonaga tu huko mitandaoni, anajiitaga sijui nani, ni baba tu mvulana. Ana pesa na ana wafanyakazi wengi, ana magari na pia bado anawasaidia watu ambao wasiojiweza. Kwa hiyo natamani kuwa kama yeye. Nikipata pesa na mimi nitakuwa mtu maarufu na nitawasaidia watu wasiojiweza pia.
Okay. Sawa. Wewe ni binti ama mwanamke ambaye kimsingi ilibidi uwe kwenye ndoa yako licha ya kuwa umezalishwa hivyo unavyosema kwamba mwanaume wa mtoto alikimbia. Ikitokea labda mwanaume akakwambia nataka nikuoe, nikutulize ndani, uwe mama wa nyumbani, uenjoy maisha yangu, upo tayari kwenye hilo pia?
Hapana, yani kuolewa bwana ni changamoto. Kwa sababu asilimia nyingi watu walioolewa mimi nawaona huko kijijini kwetu wanateseka. Mwanaume anaweza asikuachie pesa wewe na akampa mwenzake, akampa rafiki yako. Na bado upo kwenye ndoa huwezi kutoka hapo. Kwa nini mimi niteseke sasa? Mimi sitaki kuolewa, mimi nataka niwe mwenyewe, nijisimamie mwenyewe, niwasimamie na familia yangu. Yaani kuolewa kwa sasa hivi sitaki, mimi natafuta tu hela.
Sawa. Freemason ni chama ambacho kimekuwa kikiwasaidia watu wengi kama ambavyo unaona, lakini pia kimekuwa kikiwabeba watu wengi kama ambavyo unafahamu. Lakini mwisho wa siku watu baadaye huwa wanajutia kwa kudai kwamba chama kile ni chama ambacho kina masharti yanayowaumiza. Wewe una Mtoto ambaye unampenda sana na umesema hutamani atoke. Ikitokea labda umeshaingia kwenye chama afu baadaye wakasema sasa hivi tunahitaji mwanao, utakuwa tayari kutoka kwenye chama?
Nitakuwa yani naomba hilo sharti wasinipe kwa sababu mimi pesa nataka kwa ajili ya mwanangu. Kwa hiyo ukiniambia tena umtoe mwanangu, iko ni kipengele kingine. Nitaomba tu kama kuna wakubwa, nitaomba wakubwa. Bwana naombeni hilo sharti mnipunguzie, nigeni sharti lingine. Waniambie labda niwatoe marafiki zangu, ndugu zangu at least. So mwanangu, yani naomba hilo sharti kwangu wanitoe. Ala, nitakuwa nawafanyia vizuri tu. Kwa nahisi hawatonipa sharti kama hilo.
Kwa nini umeamua kuja kwenye jengo hili wakati umesema kuna watu unaona mtandaoni? Kwa nini usingewatafuta wale wa mtandaoni ili wakusaidie? Kwa nini uje moja kwa moja kwenye jengo hili la Freemason?
Mi siwezi nikamfuata mtu seme labda ulifanikiwa vipi, hapana. Naona kwa sababu wao wenyewe wanasema ukija kwenye hili jengo unafanikiwa, kwa sababu hapa hili jengo ndo Freemason wanapopatikana. Kwa hiyo mimi nimekuja moja kwa moja hapa. Kwa hiyo nina imani hapa tu mimi watanipokea na hapa wananiona. Kwa hiyo naomba tu wanipokee. Mimi nimekuja kwa ajili yao.
Okay. Sawa. Baada ya kuuza kiwanja, kufanya mambo yote, sasa hivi labda umebaki na pesa kiasi gani?
Tangia nije sasa hivi matumizi naona ni makubwa. Hela nilobakia nayo ni ndogo, hapa kama nina 50,000 tu. Kwa hiyo hapa nafikiria hizo wiki ambazo hizo ninazokaa hapa ninazolala, naomba hela yangu isikate kabla ya kutokupokelewa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wazazi wako umewaambia kama upo maeneo haya labda au mtu wako wa karibu yoyote yule?
Sijamwambia babangu wala mwanangu wala ndugu yangu yoyote. Hamna anojua, ila tu mimi nilivyoondoka nilimwambia naenda Dar kutafuta. Kwa hiyo nimekuja huku mimi kutafuta na nina imani nitapata tu.
Sawa. Sisi bwana tunakuombea na tuna imani kwamba hamna kitu ambacho kitaharibika. Nimeona tattoo hapo, ni jina la mwanao nani?
Hili ni jina la mama yangu.
Okay. Sawa. Kwa wewe ni Msukuma manake?
Mimi ni Msukuma kabisa wa Mwanza.
Okay. Basi sawa, tuna imani ukiwa kwenye mapambano unaweza ukapita njia yoyote ile ili mradi utoboe tundu ambalo unalihitaji. Sisi tunaamini watakuona, lakini pia wataona video hii, watajua namna nzuri ya kukusaidia.
Asante sana. Na naitwa Ashura.
Unaitwa nani vile jina? Ashura. Okay. Uwe na siku njema, lakini pia uwe makini kidogo. Wewe ni mtoto wa kike, vingi vipo hapa mjini.
Haya, sawa, nitakuwa makini na naomba Mwenyezi Mungu tu anifanyie wepesi kwa jambo langu ninalolitaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anaitwa Ashura ambaye yupo hapa kwenye jengo la Freemason kwa ajili ya kusubiri mafanikio ama utajiri. Amekuambia vitu vingi, lakini pia umejifunza vitu vingi kutoka kwake. I hope utakuwa umeelewa kitu gani ambacho alikuwa anazungumzia. Haya ni maeneo ambayo analala na amekuwa hapa kwa muda mrefu kidogo. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini huyu ni nani na nini. Kuna vitu vingi sasa hivi hapa mjini, lakini yeye ameweza kusema yale machache ambayo pengine ulikuwa huyafahamu.